Ni mapokezi makubwa ya Papa Francis jijini Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Jumanne hii. Maelfu ya wananchi walijipanga mistari pembeni mwa barabara kumlaki kwa furaha kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani. Wanaume kwa wanawake, watoto kwa wakubwa, wote walijumuika walau kumuona kwa mbali tu akiwa na msafara wake kwenye barabara za Kinshasa. Amewasili Jumanne mchana katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili kwenye mji huo mkuu akiwa ameongozana na zaidi ya waandishi wa habari 70. Atakuwepo nchini humo hadi Februari 3 na hivyo kufuata nyayo za Papa John Paul wa pili aliyeitembelea nchi hiyo mwaka 1980 na mwaka 1985. Jumanne hii Papa Francis amefanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi, ambapo kwenye hotuba yake amewataka wananchi wa Kongo kukataa ukatili na chuki. Amelaani unyonyaji unaofanywa nchini humo na katika bara zima la Afrika kwa kile alichokiita ni ukoloni wa kiuchumi ambao anasema ni sawa na utumwa na kuwafanya wananchi wa Kongo wawe wageni katika ardhi yao wenyewe. Ameyataka mataifa makubwa kuacha kuinyonya Kongo pamoja na bara la Afrika kwa kubeba maliasili zake. Kutokana na ziara hiyo, Jumatano hii imetangazwa kuwa siku ya mapumziko ili kuruhusu waumini wa kanisa Katoliki kuhudhuria misa takatifu itakayoendeshwa na Papa Jumatano hii. Kabla ya Kongo, Papa Francis amewahi kufanya ziara mara 4 barani Afrika. Mwaka 2015 alizuru Kenya, Uganda na Jamhuri ya Afrika ya Kati, na mwaka 2017 alienda Misri. Kisha Machi mwaka 2019 alizuru Morocco, kisha Msumbiji, Madagascar na Mauritius Septemba mwaka 2019. Baada ya kumaliza ziara yake nchini DRC, ataelekea nchini Sudani Kusini. Awali Papa Francis aliahirisha ziara yake ya DRC na Sudani Kusini aliyokuwa amepanga kuifanya Julai mwaka jana kutokana na maumivu makali ya magoti.